Watazamaji wa kipindi kutoka Mary's Mosque Studio na wasalimu mchana wa leo, na ninataka kusoma neno la Mungu pamoja nanyi. Ninajua mmekuwa mkifuata kipindi hiki na kipindi hiki cha kufanana kwetu na Yesu kwa kazi iliyomalizika msalabani imekuwa msaada kwenu na kwa wengi. Leo nataka kuongea neno kutoka kitabu cha Mathayo mlango wa 8 mstari wa kwanza ambaye inasema hivi: naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, Nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Mchana wa leo, hiyo ndio neno langu kwako ambaye unanisikiza. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Wakati alipokuwa akitembea katika ulimwengu huu, kazi yake ilikuwa moja, kusaidia wale wote walionewa na shetani. Hiyo inatuonesha kwa mafundisho tuliyoipitia. Na kazi yake ilikuwa ni kutenda mema kila mahali alipoenda. Maybe siku ya leo una mambo ambayo unapitia. Pengine ulifikiri pahali ulipo huonekane, pengine mahali ulipo Yesu hawezi kufikia wewe. Leo ninakuja kusema yeye ndiye yule jana, kama vile alivyoshuka kutoka mlimani, hata leo anashuka mahali alipo na anakuja mpaka mahali ulipo. Na pengine unasema kwake, au ulikuwa ukijiuliza, sasa shida ninayoipitia ni nani anaweza kutana nayo? Habari njema niliyo nayo ni hii, hiyo shida unayoipitia, kama mwenye ukoma hakujua, lakini alimuuliza Yesu, ungependezwa na kunitakasa? Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Yesu. Leo pengine ungesema ungekutana na mahitaji yangu. Nataka nikujulishe kama mtu aliyepewa mamlaka, Yesu akiwa yeye jana, leo, hata milele, anataka kukutana na mahitaji yako. Sijali ni gani, Yesu hakujali ni gani. Pengine hukujua ingempendeza kufanya hivyo. Kazi yangu ni kukujulisha alikuwa anapendezwa na kufanya hivyo, na angependa kutakasa ukoma wako. Haijalishi ni ukoma wa aina gani, wa kimawazo, ya mwili, ya kiroho, ya nyumbani kwako, ya kazi na kadhalika. Je, unaamini anaweza? Nataka kuomba na wewe. Baba, katika jina la Yesu, huyu mpendwa ambaye ako nyumbani na hakujua kama ni mapenzi yako kutakasa ukoma wake, nimemjulisha wewe ndiye jana, leo, hata milele, na uko tayari kukutana na kutakasa ukoma wake, haijalishi ni wa aina gani. Katika jina hilo lenye mamlaka, takasika, takasika ukoma wako, takasika. Yesu ni yeye yule, ako leo, amekuja kwa nyumba yako, ameshuka kutoka kwa mlima, alijua uko wapi. Ukiwa huelewi kama ni nani anaweza kutakasa wewe, na kujulisha ako hapa, anapendezwa na wewe ukitakasika. Takasika, takasika. Shida ulio nayo Yesu ako tayari kuitakasa, haijalishi ni gani. Ukosefu wa ajira, ukosefu wa pesa, ukosefu wa hali njema ndani ya nyumba yako, anasema takasika, ninataka. Anataka utakasike, nami naungana na yeye nasema takasika katika jina la Yesu, amen, amen.